Ase bwana, leo nakuletea stori iliyowashangaza watu wengi sana inayomhusu mwamba kuitwa John, mwamba aliyekubali kutupwa kwenye gereza la kifo ili aokoe maisha ya mtoto wake. Asa najua utakuwa unajiuliza maswali mengi sana. Je, nini kilichopelekea mpaka mshikaji akafanya maamuzi ya ajabu kiasi hichi? Lakini hao majibu ya maswali yako bwana utapata hapa hapa kwenye simulizi kali ya movie yetu. Hivyo usahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza ukimwonyesha John pamoja na mpenzi wake wakiwa wametulia zao chumbani, lakini kwa bahati mbaya sana John pamoja na mpenzi wake wakiwa hawajui chochote kinachoendelea. Ghafla polisi wanakuja na kuikamata gari ya John, na hii ni kwa sababu gari ya John ilikuwa haijalipiwa. Sasa hilo jambo lilimpa maswali mengi sana John, maana John alikuwa hana pesa na alikuwa hana kazi yoyote ile, na hata alipojaribu kuzungumza na mke wake, mke wake alishindwa kabisa kumuelewa, maana hata mke wake naye alikuwa hana pesa yoyote ile. Na hapo ndipo John akaona njia pekee ili aweze kuwini kwenye maisha haya ni kutafuta tu kazi, maana mchizi alikuwa hana pesa na maisha yalizidi kuwa magumu siku baada ya siku. Lakini baada ya siku kadhaa kupita, John alifanikiwa kupata kazi kwenye kiwanda kimoja ambako huko alikutana na mshikaji mmoja ambaye anaitwa Jimmy. Huyu ni mchizi aliyetokea kumkubali sana John, na mwamba alimwambia John kwamba endapo akifanya kazi kwa umakini basi wanaweza kupata pesa nyingi sana, na kwa sababu hii ndio ilikuwa lengo namba moja la John, mwamba ilibidi amsikilize tu Jimmy. Lakini siku ilipopita, John alienda kushuhudia mashindano ya rubi ambako huko mtoto wake wa kuitwa Mike alikuwa ni mmoja wa washiriki kwenye mchezo huo. Lakini mchezo ukiwa unaendelea, kwa bahati mbaya sana Mike alipata changamoto ya kiafya iliyopelekea Mike apate shida sana kwenye mfumo wake wa upumuaji. Lakini baada ya kumkimbiza hospitali, madaktari walishangaa sana baada ya kumwona Mike, na walipojaribu kumfanyia vipimo waligundua kwamba Mike anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo. Sasa John baada ya kusikia taarifa hizo, mwamba alichanganyikiwa sana, maana alikuwa hana pesa kabisa na alikuwa anatamani sana kuona mtoto wake anafanyiwa matibabu. Lakini kwa bahati mbaya sana madaktari walikataa kabisa jambo hilo, maana walimwambia John kwamba kama anahitaji mtoto wake apone inabidi ajitahidi atafute pesa, ikiwezekana mtoto wake afanyiwe operation. Lakini John kwa sababu alikuwa hana kabisa pesa, mwamba alikuwa ashakata tamaa kabisa, huku akiwa anaamini huenda mtoto wake anaweza kupoteza maisha. Ila kuna nesi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Rebecca, na huyu binti aliingiwa na huruma sana baada ya kuona hali ya John, na binti alimwambia John kwamba cha msingi ni kutafuta hata pesa nusu tu, ikiwezekana Mike aanze kufanyiwa matibabu. Lakini hiyo kauli ilikuwa tofauti kabisa upande wa Tana ambaye alikuwa ndio daktari mkuu kwenye hospitali hii. Maana Tana alimkazia kabisa John na kusema kama unahitaji mtoto wako apone, cha msingi ni kutafuta pesa yote ili mtoto wako afanyiwe matibabu. Sasa John baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa Tana, mwamba alikuwa hana kabisa ujanja, ilibidi akubali tu kauli hiyo. Ila kabla John hajatoka, kuna nesi mmoja alimfuata John na kuanza kumpa ushauri, na binti alimwambia John kwamba inabidi ajitahidi sana atafute bima ili kupunguza gharama za matibabu, maana hiyo hospitali ina sheria kali sana na hawawezi kabisa kumhudumia Mike kama John atakuwa hajapata kabisa pesa. Hasa mwamba baada ya kuona hana namna, ilibidi amsikilize tu nesi huyu. Lakini siku ilipopita, John alirudi tena hospitali, ikiwezekana azungumze tena na Tana, ikiwezekana dogo apate matibabu, maana hali ya mtoto wake sio nzuri kabisa. Lakini bado Tana alizidi kumkazia kabisa John na kusema cha msingi pesa ilipwe kama anahitaji mtoto wake afanyiwe matibabu. Sasa John baada ya kuona kila akizungumza na Tana, Tana hataki kabisa kumuelewa, ndipo mwamba alipoenda kuzungumza na mke wake, ikiwezekana wapambane watafute tu bima, ingawa hilo jambo lilikuwa ni gumu sana, maana hata kwenye bima nako kunahitaji pesa, jambo lilozidi kumchanganya kabisa John. Na hapo ndipo mshikaji akaona njia pekee ni kwenda tena kuzungumza na Rebecca, maana anahisi huenda binti anaweza kumpa msaada. Lakini kwa bahati mbaya sana Rebecca alishindwa kabisa kumuelewa John, maana binti alimwambia John kwamba cha msingi inabidi wawe na bima au pesa, maana hii ndio njia pekee itakayomsaidia Mike kufanyiwa matibabu. Sasa John baada ya kuona kila akizungumza na madaktari, madaktari hawataki kabisa kumuelewa, ndipo mwamba alipoamua kuchukua maamuzi magumu ya kuuza kila kitu cha thamani alichokuwa nacho ili mtoto wake apate matibabu. Ingawa hayo yote yakiwa yanaendelea, hali ya Mike ilizidi kuwa mbaya siku baada ya siku, na hapo ndipo mshikaji akaona njia pekee ya kumsaidia mtoto wake ni kuwaita wachungaji, ikiwezekana wamuombee Mike, maana alikuwa anaamini hii ndio njia pekee inaweza kumsaidia mtoto wake kupona. Lakini bado shughuli ilikuwa ni nzito, maana hali ya Mike ilizidi kuwa mbaya, na mchizi baada ya kufikiria kwa muda mrefu sana akaona ni bora atumie njia nyingine, maana alihisi huenda hii inaweza kumpa msaada. Na hapo ndipo mwamba alipoenda kuzungumza kwenye kituo kimoja cha TV, ikiwezekana aelezee kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yake, maana aliamini huenda huko anaweza kupata msaada. Lakini kwa bahati mbaya sana waandishi wa habari walimzuia kabisa John asizungumze jambo lolote lile. Sasa John alizidi kuchanganyikiwa, maana mwamba alikuwa anatamani sana kuona mtoto wake anafanyiwa matibabu, na mchizi baada ya kujifikiria kwa muda mrefu sana akaona ni bora aendelee kuuza vitu vyake vya thamani, ikiwezekana mtoto wake apatiwe matibabu. Lakini jambo bado lilikuwa ni gumu, maana hizo pesa zilikuwa hazitoshi jambo lolote lile. Sasa John akiwa anaendelea kupambana kutafuta pesa kumsaidia mtoto wake, ghafla anapigiwa simu na kuambiwa kwamba Dr. Tana anataka mfukuze Mike hospitali kisa hawajalipa pesa ya matibabu, jambo lilofanya John ya mind sana baada ya kusikia taarifa hizo. Ndipo mwamba akaondoka na kumfuata Dr. Tana hospitali, ikiwezekana wazungumze kiume, maana John anachohitaji ni kuona mtoto wake anafanyiwa matibabu. Lakini bado shughuli ilikuwa ni nzito, maana baada ya kuzungumza na Tana kwa muda mrefu sana, Tana hakutaka kabisa kumsaidia Mike, na John baada ya kuona kila akizungumza na Tana, Tana hataki kabisa kumuelewa, mwamba ikabidi atumie ubabe na kumforce Tana ikiwezekana amsaidie tu mtoto wake. Na Tana kwa sababu alikuwa ni muoga sana, mwamba alikuwa hana kabisa ujanja, ndipo alipokubali kumsaidia Mike, licha ya kwamba kulikuwa kuna wagonjwa wengi sana ambao walikuwa hawajapatiwa matibabu kisa tu hawana pesa. Lakini John hakujali jambo lolote lile, yeye alichokuwa anahitaji ni kuona mtoto wake anapata msaada. Sasa John akiwa anaenda kuzungumza na Tana, ghafla polisi Polisi walipata taarifa na kuja kuizingira hospitali, ikiwezekana John asilete balaa, lakini hilo jambo John alikumsumbua kabisa, maana John alishakuwa anataka ni kuona kijana wake anapata matibabu. Na John kwa sababu alikuwa ni mtu poa sana, alihakikisha kila mgonjwa aliyepo ndani ya hospitali hii anapata matibabu. Lakini askari kwa sababu alikuwa wamwamini kabisa John, walihisi huenda mshikaji anaweza kuja kuleta vurugu, ndipo alipoamua kumforce mwamba ikiwezekana aondoke kabisa kwenye eneo hilo. Lakini hilo jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa John, maana mwamba aliwaambia askari kwamba anachohitaji ni kuona mtoto wake anafanyiwa matibabu, na hiyo ndio itakuwa njia pekee itakayomfanya yeye aondoke. Hasa askari baada ya kumsikiza John kwa muda mrefu sana, waliona hawana namna, ilibidi wamkubalie tu mshikaji. Na baada ya muda mfupi kusogea, Mike alianza kufanyiwa vipimo na kupata matibabu. Ingawa kuna baadhi ya wagonjwa ambao walikuwa wamechelewa kupatiwa matibabu walianza kufariki, jambo ambalo lilizidi kuwachanganya sana askari na baadhi ya watu ambao walikuwa nje ya hospitali hiyo. Ila John naye baada ya kuona hali imezidi kuwa mbaya, ndipo alipoamua kukaa chini na madaktari kuwezekana aone namna ya kuwasaidia wagonjwa hawa, maana wagonjwa walikuwa ni wengi sana, hali iliyozidi kuwachanganya sana polisi pamoja na madaktari. Lakini madaktari walikuwa ni wabishi sana, huku akiwa hawataki kabisa kumsikiliza John. Sasa John baada ya kuona kila akizungumza na madaktari, madaktari hawataki kabisa kumuelewa, ndipo alipochukua maamuzi ya kumpigia simu Frank ambaye ni mkuu wa jeshi la polisi, ikiwezekana baadhi ya wagonjwa ambao hali zao ni mbaya na wale wanawake wenye ujauzito waruhusiwe tu kuondoka hospitalini hapa, maana hawawezi tena kupata msaada. Sasa Frank ilibidi akubali tu wazo la John, lakini kuna mchizi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Michi. Huyu mshikaji alikuwa ni mbishi sana na alikuwa anapenda sana kumpinga John kila wakati. Ila John baada ya kuona kila akizungumza na Miki, Miki hataki kabisa kumuelewa, ndipo alipoamua kumtuliza kwa kumchezeshea kichapo. Lakini baada ya muda mfupi kusogea, John alifanikiwa kuwatoa wagonjwa ambao walikuwa wamezidiwa, na hapo ndipo baadhi ya watu pamoja na vyombo vya habari vilianza kumwagia sifa John, maana walikuwa hawaamini kama mshikaji atakuwa na roho nzuri kiasi hichi. Ila Rebecca naye baada ya kuona John amewaruhusu baadhi ya wagonjwa, ndipo ilibidi aende kuzungumza na askari, ikiwezekana wamwache tu John awe huru, maana huyu mshikaji hana noma kabisa. Ila polisi walikataa kabisa jambo hilo, maana walikuwa na wasiwasi mwingi sana na John. Sasa Frank kwa sababu alikuwa hajui chanzo kilichopelekea John aiteke hospitali, ndipo mwamba alipoamua kwenda kuzungumza na mke wa John, ikiwezekana binti amwambie ukweli Frank chanzo kilichopelekea mpaka mshikaji akaiteka hospitali. Sasa binti kwa sababu alikuwa anatamani sana kuona mtoto wake anapata matibabu, aliamua kumwelekeza Frank kila kitu na kusema yeye anachohitaji ni kuona Mike anapata matibabu, maana hiyo ndio sababu pekee iliyopelekea John mpaka akaiteka hospitali, kwa sababu madaktari wote waligoma kabisa kumhudumia Mike. Sasa Frank ilibidi amsikilize tu bidada, lakini Rebecca aliingiwa na huruma nyingi sana baada ya kuona binti anabubujika machozi, na hapo ndipo Rebecca akamwambia binti huyu kwamba atahakikisha mtoto wake anapata matibabu bila gharama yoyote ile. Na bi mkubwa alifurahi sana baada ya kusikia maneno yake kutoka kwa Rebecca, maana hali ya kijana wake ilikuwa inamtisha sana. Lakini huku upande wa pili kuna mshikaji mmoja ambaye anaitwa Jimmy, na huyu jamaa alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa John, na mwamba aliwaambia askari kwamba John ni mtu poa sana, hivyo inabidi wamwache tu awe huru, maana mshikaji hawezi kufanya jambo lolote la ajabu. Sasa baadhi ya wananchi walianza kumuelewa sana John, lakini hilo jambo lilikuwa ni gumu sana upande wa askari, maana kuna baadhi ya viongozi wa jeshi la polisi walikuwa hawamwamini kabisa John, na walisema jambo pekee linalohitajika ni kuona John anakamatwa. Ingawa hilo jambo pia ilikuwa ni gumu sana upande wa Frank, maana licha ya kwamba Frank alikuwa hamuamini kabisa John, ila mshikaji alianza kuhisi huenda John atakuwa ni mtu poa tu, na hii ni baada ya kuona John amesaidia baadhi ya wagonjwa ambao walikuwa wanapitia wakati mgumu sana. Na Frank aliendelea kumshauri kiongozi mwenzake na kusema wahitaji kabisa kumkamata John, maana endapo akionyesha dalili za kumkamata huyu mshikaji watasababisha balaa kubwa sana. Lakini polisi kwa sababu walikuwa hawamuamini kabisa John, hawakutaka kabisa kumuelewa Frank. Lakini huku upande wa pili John akiwa hajui chochote kinachoendelea, kwamba kuna baadhi ya askari wameanza kumfuatilia. Ghafla mke wake anampigia simu na kumwambia kwamba hali ya mtoto inaendelea vizuri, cha msingi ni kuendelea kumuomba Mungu, ikiwezekana Mike apone. Sasa John alifurahi sana baada ya kusikia kauli hiyo kutoka mke wake, lakini mwamba akiwa anaenda kuzungumza na mama watoto, ghafla kuna askari ambaye alikuwa amemtarget ili aweze kummaliza, lakini kama bahati tu, maana pale pale John alistuka, na alipostuka risasi ikampiga kwenye bega, na hapo ndipo ikawa panapona mshikaji. Sasa hilo jambo lilizidi kuwachanganya sana askari, maana walikuwa wanaamini huu ndio muda pekee ambao wangeweza kummaliza John, lakini hilo jambo halijawezekana kabisa. Lakini John naye baada ya kuona polisi wamezidi kumwandama, ndipo alipoamua kumshika huyu sniper ambaye alikuwa ametumwa aje kummaliza. Na John aliwaambia askari kwamba yeye hahitaji ugomvi wowote ule, anachohitaji ni kuona mtoto wake anakuwa mzima, na endapo polisi wakienda kumzuia mtoto wake asifanyiwe matibabu, basi huyu sniper atauawa. Sasa askari baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa John, waliona hawana tena ujanja, ndipo ilibidi wakubali John amwache huru askari mwenzao na Mike apate matibabu. Na baada ya muda mfupi Mike alipelekwa kwenye crew ya madaktari bingwa, ikiwezekana dogo apate msaada. Ingawa John licha ya kwamba alimpambania sana mtoto wake apone, ila Tana aliamua kumwambia ukweli John na kusema huu dogo inabidi afanyiwe upasuaji, maana anahitaji kubadilishiwa moyo, na endapo tukimchelewa tu basi dogo atapoteza maisha. Sasa John baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa Tana, mwamba alizidi kuchanganyikiwa kinoma noma, na mwamba aliona hana njia pekee ambayo itamsaidia kumuokoa mtoto wake zaidi ya kukubali kutoa moyo ili mtoto wake apate msaada. Na hili jambo liliwaumiza sana baadhi ya madaktari baada ya kuona hali ambayo John alikuwa anaipitia, maana mshikaji alikuwa anapitia wakati mgumu sana, na leo mwamba anajitosa kutoa moyo wake ili aweze kumsaidia mtoto wake. Lakini kama bahati vile, maana kabla John hajafanyiwa upasuaji wa kutoa moyo wake ili aweze kumwekea Mike, ghafla madaktari walimwambia John kwamba wameupata moyo kwa mtu ambaye alikuwa amepata ajali, maana hali ya huyu mtu ni mbaya sana, hivyo hauwezi kabisa kupona na itabidi wautumie huu moyo ili uweze kuokoa maisha ya Mike. Sasa John ilibidi akubali tu jambo hilo, maana mwamba Anachohitaji ni kuona mtoto wake anapona, na baada ya muda mfupi tu operation ilienda vizuri, na hapo ndipo mwamba alipofanikiwa kuokoa maisha ya mtoto wake. Na baada ya miezi kadhaa kupita, Mike alifanikiwa kupona kabisa, lakini huku upande wa baba yake mambo yalikuwa ni magumu sana, maana mwamba alifikishwa mahakamani kwa kosa la kumiliki silaha kinyume cha sheria, kesi iliyomfanya mshikaji ahukumiwe kufungwa gerezani kwa zaidi ya miaka 5. Lakini John kwa sababu aliona amfanya makosa hayo ili aweze kuokoa maisha ya mtoto wake, mshikaji aliona ni poa tu, na mwisho wa siku mwamba akapelekwa gerezani. Sasa na huu ndio mwisho wa movie yetu, na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes niliyekuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ingawa mimi naendelea kukukumbusha tu usisahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Asante.